Lakini kilichonikera kwa upande wa Malinyi ni kwamba kulikuwa na watu madalali wana wenyeji ndio wanaofacilitate ile kitu. Nilipokwenda Ulanga nikakuta mbaya zaidi, mpaka baadhi ya madiwani wanahusika na wizi wa ufuta ndani ya halmashauri ya Ulanga na makaratasi. Na nilipokwenda Morogoro vijijini ndio mbaya tena, baadhi ya madiwani pia wamo kwenye biashara ya stakabadhi ghalani, ya kuhujumu stakabadhi ghalani. Kwa hiyo ninapokuambieni ndugu zanguni, wewe bwana mkubwa ushirika, wewe bwana mkubwa stakabadhi ghalani, msiishie kupiga maneno huko kwenu Dodoma tu. Hichi kitu mlichofanya leo nawashukuru sana. Sikuwasikilizeni hao wakwambieni. Hakuna mtu mwenye akili yake timamu ambaye anaichukia stakabadhi ghalani katika sisi hapa. Shetani anaweza akawapitia. Hizo shetani akakupitia ukapewa milioni 50 ukabadilika kwa muda. Lakini ukikumbuka kwamba stakabadhi ghalani imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ghafla unarudi tena, shetani anakutoa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hawa kwa mkoa wa Morogoro, wale madiwani wangu, makurugenzi na haki ya Mungu, ukisikia nimepata mtu mimi nikaambiwa huyu anashiriki kuhujumu stakabadhi ghalani, nambeba na baki naye kwanza kwa muda, alafu nitampeleka mahakamani, alafu na barua itakuwa imekwenda TAMISEMI, huyu mchukueni mtu wenu kaeni naye. Na niliposikia kule Ulanga mwaka jana kulikuwa na watu wanapingana na stakabadhi, ndio walipelekea ujumbe.
Tuliwahi kushuhudia kuu ilitoka pamoja na mkuu wa wilaya na mimi kushuhudia mnada mmoja wa ufuta. Bei zilizokuwa zinatangazwa kwa siku ile ya soko, wakulima wale hawakuridhika nazo, zilikuwa ni bei za chini. Lakini kilichotokea ni kwamba yule mnunuzi wa kwanza, kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti alisema shilingi 3200. Akaja wa pili akasema shilingi 3000. Akaja watatu akasema shilingi 2500. Sasa yule aliyosema shilingi 3200 katika kilo 6000 zilizokuwepo ghalani, yeye akasema anachukua kilo 200 tu. Na mwingine wa pili akasema anachukua 300. Na mwingine yule akasema anachukua kilo 400. Sasa kilichofanyika sasa, sikuelewa vizuri, wakasema wanajumlisha bei zote zile zilizokuwepo kwenye soko, alafu wanaweka average. Baadaye ule mzigo utauzwa kwa bei ile ya average. Sasa ni kitu ambacho wananchi wanakipigia makelele kwamba kama imetokea mtu wa kwanza ana shilingi 3200, kilo ziko 600 ghalani, kwa nini yule anataka kilo 200 asiuziwe zile afu zingine zikabaki wakanadisha mnada ujao?
Changamoto iliyopo na ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwa upande wetu ni swala la kuwa na wanunuzi wawili kwenye zao moja. Tuna mfumo wa stakabadhi ghalani ambao ni mzuri sana na tunaukubali sana na una faida sana, lakini pia kuna huyu mnunuzi huru ambaye ni kokoa kamili mzungu. Kumekuwa na changamoto, tunahamasisha wakulima tutumie mfumo wa stakabadhi ghalani na mwitikio ni mzuri, lakini muda huo huo kuna mtu ambaye yuko huru yeye kununua na haingii kwenye ule mfumo wa stakabadhi ghalani. Na ukiangalia pia yeye anakuja kujiondoa kipindi ambapo gharama za uendeshaji zinakuwa ziko juu, yeye anasema ni kipindi cha mapumziko. Sasa shida inakuja, tunatokaje kwenye hii mifumo ya kuwa huru kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, wakati muda huo kuna mmoja tumemruhusu kufanya biashara kwa namna hiyo? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ni vizuri turudi wote kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani.
Kutokana na taratibu zake kilichojiwekea, kwa sababu wakulima wana hiari Kukubali au kukataa bei. Na sisi baada ya kufanya minada yote tunachosubiri ni consent, ile watuambie kwamba wanakubali au wanatofautiana. Sasa naelewa hilo tatizo, hata maeneo mengi, hata Songwe kule tumelazimika kwa mfano kugawa minada ya wilaya ya Songwe na Momba kwa sababu ya kutumia hizo average price, kwa sababu kila watu wangetaka hapa wapewe bei yao. Sasa wenyewe kama walikubaliana kwamba wakiuza mzigo watagawanya bei itakuwa average, ni makubaliano ya pale walioyafanya. Lakini kama ulivyosema, kama 2500 ilikuwa ni ndogo au 3000 ilikuwa ni ndogo, walikuwa na hiari kukataa na kuomba upango wa mnada siku nyingine. Lakini hayo mambo yanatokana na chama husika na maelewano yao pale. Labda viongozi wa vyama wanaweza wakawa na majibu mazuri zaidi ya hayo, lakini sisi kazi yetu ni kuuza na sisi tunapokea wamekubali au wamekataa bei. Watagawanyaje? Sisi hatuhusiki hapo, kwa sababu chama ndo hasa kinachosimamia au mauzo huko chini.
Neno ushirika maanake ni kwamba kuna baadhi ya risks wanashirikiana. Sasa ukiwa na kilo, I mean, labda kilo 6,000 alafu kilo 200 zikanunuliwa kwa shilingi 3,400 au 4,000, bei ya juu kabisa, maanake ule ufuta ulishachanganywa, ni mzigo wa mtu mmoja, ni mzigo wa chama cha ushirika. Kwa hiyo ukiuza kilo 200, maanake ni kwamba huwezi pia kuwalipa wakulima, kwa sababu nani ambayo mzigo wake umeuzwa? Kwa hiyo itabidi usubirie na hizo 200 hela zile zikae kwenye account kusubiria tena mnada mwingine. Ndio maana alivyosema Marekani, kinachofanyika wale wakulima wanaambiwa 200 umenunua 4,000, 500 umenunua 3,000 na hii nyingine 2,500. Average price ni kiasi hiki, mnakubali? Wakikubali kwa pamoja is okay. Na kama ilitokea walilazimishwa, sasa hiyo ni issue nyingine, lakini inatakiwa wao ndio waone kwamba hiyo bei wastani iko sawa, na ndivyo inavyofanyika kwenye mazao yote.